Oui, vous pouvez vous asseoir.
Ndiyo, munaweza kuikala.
C'est merveilleux.
Ni ya mzuri,
Quelle parole merveilleuse nous avons déjà entendue.
ni masauti ya mzuri sana hii tunatokea mkushikia.
On peut s'arrêter à chaque phrase, chaque verset et recevoir ça dans tout notre cœur et remercier Dieu.
Tunaweza kushimamia pa kila tamko, kila andiko na kuipokea yote moroho yetu na kumpikia Mungu aksanti.
Remercier Dieu. Dieu nous a bénis, frères et sœurs, bénis de toute bénédiction qui existait au ciel.
Mungu alisha kutubariki banduku na badada, kutubariki na mabaraka yote ilikuya kumbingu.
Il nous a bénis en Christ.
Alitubariki ndani ya Yesu Kristo.
Et qu'est-ce qui se passe maintenant dans ton cœur et dans
Sasa ni nini kunafanyika sasa mroho yako na muyangu?
bien-aimé? Que cela devienne une réalité en moi et par moi.
Tukunasema tu Bwana mpendwa, hii ikwe maisha ndani yangu na ifanike kupitia mie, kupitia mie ile matendo ionekane na kusema ulinibariki na mabaraka yote pali pa juu.
Que par moi, par mes actes, il soit manifesté que tu bénis de toute bénédiction dans les lieux célestes. Tu nous as bénis toute bénédiction qui existait au ciel.
Unaisha kutubariki na mabaraka yote ile ilikuwa kumbingu.
Aussi certain que notre Seigneur, la croix à Golgotha,
Paka vile nyakika Bwana wetu pa msalaba ya Golgota hakika
a porté chaque malédiction,
alilitwika laana yote,
chaque péché, tout ce qui a atteint, il a porté sur lui et les rédemptions.
zambi yote, yote ilitubambaka ile ilikuwa yulu yetu, alilitwikayo na alitimiza ukombozi yene kwenea.
Pas seulement la rédemption, mais aussi toutes les bénédictions que Dieu, d'éternité en éternité, a préparées pour
Hapana tu ukombozi, lakini na mabaraka yote ile Mungu milele hata milele alikuwa anesha kutayarisha juu yetu,
nous les a accordées.
alitupayo.
Oui, aussi aujourd'hui, nous souhaitons à tous les bienvenus.
Ndio na leo tena tunemitakia mwebote karibuni, karibuni.
Vous ne pouvez pas vous imaginer comment est-ce que je me Seigneur vraiment achève son œuvre tel que il a achevé l'œuvre de sa création.
Amuwezi kufikiri ni nini ninashikia. Bwana hakika ekunamaliza kazi yake mpaka vile alimalizaka kazi ya maumbile, njo mpaka vile kunamaliza kazi ya ukombozi.
C'est ainsi qu'il achève l'œuvre de la rédemption. Et nous avons compris que Matthieu 24
Na tunesha kuelewa sema hapa sasa ni Mathieu 24:14 inesha ikunatimiza yo njo inatimiza ya kwamba hii injili ya ufalme
s'est accompli l'évangile du royaume allait et est allé
ilipashi na ilisha kwenda mu mataifa yote njuu baitangaze, na kisha banasema mwisho itafika, na mbele ya mwisho
prêcher, et ensuite il a dit que viendra la fin. Et avant que la fin du jour du salut arrive, avant que la fin du jour de la grâce arrive, Dieu avait promis d'envoyer un prophète avec le dernier message d'appel à sortir tout ce qui n'a rien à voir avec Dieu et
ya shiku ya wokovu ifike, mbele ya mwisho ya shiku ya neema kufika, Mungu alitanguliaka kulaka kutuma nabii na ujumbe ya mwisho ya kutwita mwito ya kutoka, kutoka mubile biote Mungu ashipende na musauti yake, biote byambatene na Mungu na sauti yake.
ça Corinthiens, le chapitre 6.
Hii ni 2 Corinthiens chapitre 6, sema mweye taifa yangu tokeni katikati yabo, mushiguse kukiabu chafu hata kimoya, na mite mipokelea basi, na mita kwa Mungu wenu, na mutakuwa batoto yangu banaume na banamuke,
Mon peuple, sortez du milieu ne touchez à rien. Ainsi, je vous agréerai votre Dieu. Vous serez mes et mes et je serai votre Dieu.
mitakuwa Mungu wenu.
Pas seulement que l'évangile soit prêché à tous les peuples et les nations,
Donc aina tu sema injili tu bataitangaza kwa mataifa yote na mainchi yote, lakini
mais que le dernier appel adressé aussi à ceux que Dieu a élus
mwito ya mwisho ile bekunaita bale Mungu alitanguliaka kuchakula mbele akumba dunia,
et qu'ils sortent toute la confusion et entrent dans le lieu très saint et
batoke muvuruku yote, batoke muchimvundu yote, bengie pali patakatifu, baone shanduku ya gano vile kuwazi na muboka, bapoke kila neno ililitoka mukinwa ya Mungu, na mumoyo yabo yote baipoke, bayamini, baipokee vile Mungu anaifunula.
voient l'arche de l'alliance dans chaque parole dit de la bouche de Dieu et de tout leur cœur la reçoivent, la croient et soient révélée. Recevons seulement ça juste c'est
Ishikuye bule kupokea bule bile she tunapendaka bile binetufurahishaka.
il dit, l'homme ne vit pas seulement, mais de tout, tout, tout
Hapana, paka vile maandiko inasema muntu ashiishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lote, neno lote, neno yote ile ilitoka mkinwa ya Bwana.
de la bouche du Seigneur. J'ai la question
Niko na ulizo ya kuuliza, ni wapi na ni nani na ni wapi sauti ya Mungu?
et quand est-ce que parole de Dieu, véritable croyant,
Kwa baminifu ba bya kweli
Si précieux.
Ilikuwa na bei sana, ilikuya ya bei ya munene sana mwi wakati yetu, inja hii wakati yetu ni wofashikani na ni na kwa nani kule neno baliifunula mwii namuna hii
Ces détails.
Na maupana yote na mutuloko tuloko tote saa hivi banaifunula mwi wakati yetu.
Par conviction,
Tunaweza kusema kwa imani kusema hii njo shiku ile Bwana alifanya njuu yetu.
le Seigneur Et nous pouvons
Tunaweza tena
être heureux et joyeux
kwa benye heri na kufurahi ndani ya Bwana, tukijua kwamba
il nous a accordé la grâce
alitupa neema
de reconnaître
ya kuvumbula manja yake ile kunafanya na taifa yake mwi wakati.
Le reste.
Tuangalie tena na hii ingine yote hii kunafanika namuna kale na bio byote bikunatimiza.
Pas pouvoir entrer dans
Hatutaweza kuingia maupana ile mamambo yote, lakini bapendwa banduku na badada, kama nduku Branham kila mara aliweza paka kusemaka
est venu à parler de Luc 17,
juu ya mambo ya Luc 17 Kuversi yake 30, asema wakati mwana wa muntu atafunuliwa,
verset 30. Les choses sur terre
mambo pa dunia bitaribika paka vile biliharibikaka mwakati ya Sodoma na Gomora. Hii nayo inaisha kutimizwa
Si nous
sasa. Kama
regardons dans ces choses,
tunaangalia mwi mambo vile bikunafanyika, ni nini tutasema tena? Na mwenye muhimu kini yetu shei hapa, muhimu kini yetu hii inafai sasa, inafai kuona hii mambo kuminiki hii mkini dunia mzima inayua Munich
50
batawekamo
hein, 50
malampi, eh?
Feux de piétons
Malampi 50 juu ya bakutambuka balwa mikulu banze kutambuka ibati inafai baifanye
pour des couples. Ils appellent
juu be unaita sema ni bale biku mabukweli, donc bale ba Sodoma bale banaume na banaume bashakuana, banamke na banamke bashakuana, juu batambuke, juu bantu bote babone. Eske mu unaona ile mambo muhimu kini yetu moto 50 banifanshia tu ba homosexuel na ba lesbienne, kusema banaume na banaume vile biko na banamke na banamke biko na wana, mpaka vile milisema Abraham na bateule bote abakwake ku Sodoma na shei aba na shei tuku mudunia umu, lakini na shei hatuna musodomu na Gomora. She tuku inje ya bile bintu, tuku bateule barisha kutuchomona mu bile bintu inje mbali na ile maro ile kuna baongozi shatu haina sema tuku na juger atuhukumu, lakini tuku nasema na roho yote, sema tuku na mshukuru Mungu vile tulipata neema ya kuamini, aina tu kuamini bule, lakini na kujachiria batunyoloshe juu
dans la volonté de Dieu
tuongozwe mapenzi ya Mungu mwili njo tunaweza sasa kutakaswa ni paka mukweli ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
dans laquelle nous pouvons
Hakuna utakaso nje ya mapenzi ya Mungu, ila iwezekani. Njo kwa maana leo tena minaweza kumisomea hii mamikanda yote, masalamu yote inatokea mafashi yote, kutokea Kurusi, ku Tajikistan, ku mafashi kwa chana chana. Ile zamani yote ilikuya kuile ilikuwa yote mu URSS, bote bekunafuata, bote bekunaona hii kunafanika na ile tukuna shukuru juu ya hii mamwaye Mungu alileta paifwashi mule yulu kuku banduku 12 bekuna tafsiri mu maluga kwa chana chana, bote pamoya na bote sasa mwile maluga dunia mzima banaweza kufuata kushikia ile mambo kunafanyika mara moya.
Dieu Tout-Puissant
Kwa Mungu wa uwezo yote, mashukuru ya mingi vile na mwii kazi Mungu alifanya neema
dans ce domaine accordé sa grâce. Comme frère Branham
mpaka vile ndugu Branham mwe wakati yake alianza kufurahi kulikuya masistemu ya telefone juu bantu banze kufuata ile alianza kubiri.
de téléphone Plusieurs aux États-Unis.
Na bamingi kwa Etats-Unis mwile wakati baliweza kwanza kunabo kujiconnecter kupitia matelefone na bafuate mambo ile balianza kufuata mahubiri ile ndugu Branham alianza kuhubiri.
Pouvaient se connecter par des en direct tenu.
Sasa leo ndugu Branham aliweza kufanya kusema nini kama aliona mamoya hii tuko nayo na shei njoo ya kuzambarisha sauti ya Mungu?
Moyen que c'est
Banduku na badada, ni wakati mnene sana ile tukunaishi sasa.
lequel
Kutena point ingine, banduku bote, iko ndugu Eliezer, ukwe nani, ndugu yetu wa Kananga, ndugu wa Kongo, banduku bote bale leo beko hapa kutokea mataifa yote, malugha yote, na mwe akumwiko ni kwenu, ni kwenu huku,
que ce soit le frère Eliezer, qui que vous soyez, frère de Kananga, Congo, tous les frères aujourd'hui sont de tous les peuples, les langues, à la maison, chez vous. Et Dieu le Seigneur bénira.
na Bwana Mungu atabariki na zaidi zaidi mupeke na bakutokea bote ku Prague kwaya ilimba.
La chorale vient chanter. Qu'est-ce que vous pensez que je ressens que Dieu met depuis des années
Sasa mwe munawaza nini? Kile niko nashikia ya kwamba Mungu kunapita miaka mingi alinipa kubahati ku Prague,
à Prague, dans la chapelle de Bethléem, dans laquelle Jan Hus lui-même
muile kanisa ya ku Bethlehem, mule Jan Hus yemo yanayarubiriaka,
le pré
ule alitanguriaka reformateur yenjo alimtanguriaka Luther, mwile kanisa moya moya mule alihubiri, mule Jan Hus ku Prague alihubiriaka, na mimi nilipata neema ya kubiri mule na miliweza kubiri, na tukuna ma emission ile basha kuenregistre kule njuu ya mkini yote mzima kwenu mwe pengine bon ile yo bon sasa hapa banaimba mwimbo banatukia ku Prague.
n'est-ce pas? Dans la même église dans laquelle il prêchait, j'ai eu la grâce et nous avons des émissions enregistrées là-bas. Cela, bon, on chante.
Hapana, kwangu mie
Cela me ramène moi dans des choses
ile ikunenikumbusha bintu bile Mungu alifanya mwile mkini, na ile ni mwi wakati yetu.
et cela dans notre par exemple des frères
Kama sasa kwa mfano banduku baku Rumani na baku Itali banakuya hapa, na zaidi zaidi mwe bale muko hapa leo njo malenu ya kwanza fashi yote
et de l'Italie viennent particulièrement, vous êtes ici partout. Il y a des traces qui sont restées.
kukupaka pakukumbukia.
Quand je pense à
Kama mimi nakumbuka kupalemu kwa mfano, wakati ya nduku Pasteur Kenichi kunapita miaka kadiri ya miaka 30, lakini Mungu
quand hier, Dieu, n'est-ce pas, a semé la parole
aliotesha neno sawa mbeko mumioyo.
cœur, pays en pays,
Miliweza kwenda inchi mukila inchi na muji kwa muji, na minaweza kukumbuka bintu bile Mungu aliweza kufanya na kushuhudia kwamba neno mwile mafashi yote haikulurie bule, lakini ilitoa kinyewe Mungu aliitumia.
dans ma mémoire, et rend Vous voyez, comme aussi hier, brièvement mentionné, voyage en avril
Iko sawa jana tulisema mkifupi, hii masafari tulifanya mwezi ya 4 na ya 5
sont incomparables.
hawezi kuilinganisha na Mungu kunafanya neema mu mataifa yote na malugha yote juu ile tuko na ubiri mwile makusanyiko baizambarishe na bengine baishikie, na wa mwisho mwile mainchi na ile mamikini ato imupate na yatoke.
Dieu accorde sa grâce qui est apporté dans cette réunion soit et que les derniers et en ce moment,
Kama wanasoma sasa bwingi ya bantu hapa sasa kuku 400 millions ya ba pentecôtiste pa dunia
il y a millions et 2 millions de charismes
na ba charismatique beku 2 millions
et d'églises. Et ensemble, ça fait
na bote pamoja banakuwa 6 millions.
millions.
Donc 6 millions.
Et quand on pense,
Sasa kama unakumbuka,
4 millions et pentecôtistes et 2 millions de charismatiques,
ni kusema ba pentecôtiste beku 4 millions, ba charismatique beku 2 millions, bote banakuwa 6 millions.
vous savez comment je à quoi ça peut faire
Sasa kama unawaza sema bale bote bale abayue kile Mungu kunafanya sasa. Sasa kusema muluka kunasaidia nini? Sasa bile byote biko kunafanya biko kunasaidia nini?
comme une réunion charismatique.
Ni nini kunafanyika mu yangu moyo? Ikusa kumkusanyiko ya ba charismatique musafari yangu ya mwisho, hii mambo ilinifikia kule,
J'ai été présenté au pasteur.
bali ni presenter kwa ule pasteur.
Et en anglais,
Sasa mu anglais bukwe mwanaume mbe mwanamke beko na baita paka pasteur, kusema au docteur.
homme ou femme, ou bien, alors, il n'y a pas de différence.
Donc mula muna achanisho amuna sawa vile banasema kama français kusema pasteur na pastoresse au mwanglais mo ni moya bule uko mwanaume be mwanamke.
Pas de en anglais, il n'y a qu'un seul mot pour que
Sasa ule pasteur alikuwa mbele yangu na bibi yake alikuwa pale, basha mkata nywele, asha kuvala pantalon, nywele kukachi, basha mkata nywele na pantalon, jo bibi yake alikuwa kumpembeni yake.
sa femme, en cheveux coupés, et
Sasa mnaona mambo gani ilifika makutano pale, mimi naanza kubiri, haina bule mahubiri, kubiri bule ujumbe, akasema inabakia paka vile.
aussi à dire,
Hapana, Na kubonesha na mapendo.
Le poing frappé sur la
Kuna pika mkono pa meza, milisema na mapendo, milipika mkono pa meza, milisema huyu Mungu moya moya ule alileta maamri 10.
Dans Exode chapitre 20.
Donc ile kuma Exode 20 njo Mungu moya moya shijoye, na ile tuliisoma ni mu Deutéronome 22 ku verset 5. Deutéronome 22 verset 5 alisema airuhusiwe kwa mwanamke avwale manguo ya banaume na airuhusiwe kwa mwanaume kuvala manguo ya banamke.
C'est le même Dieu.
Ni Mungu moya moya ujo alisema vile.
Et où reste
Sasa heshima iko wapi tena juu ya Mungu na sauti yake? Kila mtu kunafanya bila napenda be kunasema, lakini bana baki hapa vile basha kuamini ba Mungu batatu na mafundisho yabo na ile maubatizo yabo ya manjina tatu, ile inafai kuitakatisha.
Nous avons déjà souvent écrit
Hata vile tunisha kuandika pa ile mamambo sana Na tunisha kubiri sana pa ile mamambo.
aussi prêché là-dessus.
Sasa inafai kusema
Formule trinitaire dans
hii mambo ya bamungu batatu, manjina tatu mubatizo, hakuna nabii hata mwanesha kuitumiaka au mtume hata mwe hata fashi moya mu Biblia hii mambo baliitumikiaka, hakuna fashi hata moya munyoneshi, hakuna fashi hata moya. Sasa inafai kusoma Biblia na kuvumbula kusema ilikuwa ni ubatizo mujina, sema ubiri Injili, fundisha mataifa yote, bachungele mimi nimefundisha na mubabatize mujina moya, jina moya, mwile njina mule Mungu sawa Baba ndani ya Mwana kupitia Roho Mtakatifu alijifunula, na pale bote, ikwe ku Yerusalema, ikwe ku Samari, ikwe ku Efeso, ikwe Petro, ikwe Filipa, ikwe Paulo, bote balibatiza pamoya mujina la Bwana Yesu Kristo.
Enseigner à Éphèse,
Pasha kulizana sasa, munyachi ni misome hii neno
de l'évangile
iko mu Injili ya Yohano mu 17 juu muyuwe kusema ni Bwana ye moya
C'est le Seigneur qui s'est révélé et
ye njo alijifunula
a révélé son nom.
Na alitufunulia jina lake. Donc mwinjili ya Yohano Jean 17 hapa banaandika
Le chapitre 17 au verset 3.
Jean 17 Verset 3, Jean 17 verset 3.
Or, la vie éternelle
Japo bujima milele ni bakuyuwe
te connaissent
bakuyuwe we Mungu pekee wa kweli na ule ulituma Yesu Kristo.
que tu as envoyé. Alléluia.
Haleluya!
Deux ou trois
Hapana bawili au batatu mutatu takatifu, hapana, lakini Baba unajifunula ndani ya Mwana
ramener
njua kutulurisha kwake sawa batoto banaume na banamuke ba Mungu,
Dieu. Mais s'il vous plaît,
atulurishe kule tulitoka kule ni kule misi mushikie verset 6 ile ituku nasoma.
encore le verset J'ai fait connaître
Mirijulisha jina yako jina yako kubantu bale ulinipa Bale ulinipa katikati ya hii ulimwengu.
aux hommes que tu m'as donné, que tu m'as donné. Ils étaient à toi.
Balikuwa kabako, Sasa unaisha kunipa abo.
Me les as donnés. Ton nom aux hommes
Mili julisha jina lako Kubantu bale ulinipa katikati ya hii dunia.
donné. Ils étaient
Balikuyaka bako, ni bako, Ni mali yako, balikwaka bako, ni bako, na unaisha kunipabo.
ta propriété. Ils ont gardé.
Na banachunga sauti yako.
Et pas seulement le nom,
Haina tu jina, lakini mpaka vile banaandika hapa verset 14.
Je leur ai
Miri bapa sauti yako, haina kubafunulia bule jina lako, sema binashimamia pale. Miri bapa tena na sauti yako.
Et le monde les a haïs.
Na dunia inebachukia juu ai bo abana ba mudunia, mpaka vile miye mishina wa mudunia.
Mais bien aimé, c'est simplement merveilleux.
Bapendwa, Ni ya mzuri tu wakati tunaifikiri Kuona ya kwamba huyu Mungu mzima
Dieu vivant s'est donné du temps
alihangaika sana na kupitia utumishi ya ndugu Branham juu ya kurulisha mafundisho yote kuanzia paka kule muntu aliangukiaka, mapula yote ya wokovu ya Mungu.
de frère Branham pour rétablir tous les enseignements, la chute de l'homme, tout le dessein du salut sous le
Mungu alifanya yote juu bayubiri, juu afungula akili yetu kumandiko yote, juu tupate kudumu muneno la Mungu
notre intelligence, vraiment, nous sommes demeurés être affermis.
na tukankamishwe muneno lake.
Paul,
Mpaka hivi hapa mtume Paulo mu 1 Corinthiens
chapitre 2,
mu chapitre yake 2 aliandika
cela
juu mpaka vile
s'attribue à nous.
hii mambo na shei kunatimizwa ndani yetu, iko natufikia. 1 Corinthiens 2 verset 4,
Et ma parole et ma prédication pas sur les
na neno langu na mahubiri yangu haikushimamie pa mahutuba ya hekima ya kimuntu, lakini yulu ya kionesho ya uwezo ya Roho na nguvu ya Roho.
démonstrations, La persuasion ne vient pas
Ndio kuvuta akutokee mubile tuku nasema au muvile tuku nahubiri. Kuvuta ni Roho Mtakatifu ndio anavutaka, na ile ni unaenda andiko yulu ya andiko, ukunonesha malako na ukunonesha vile biko natimizwa. Njo vile Paul anasema hapa verset 5, juu imani yenu iyengwe hapana yulu ya hekima ya bantu, lakini yulu ya uwezo ya Mungu.
que votre fut fondée sagesse sur la puissance de Dieu. Pas sur la sagesse.
Ndio, hapana yulu ya hekima ya batu. Imani yetu aienge yulu ya ile. Ni nini kule tuinteresse bile bantu banasemaka yulu ya sauti ya Mungu bila bitu interesse. Sasa kama tunaweza kuangalia bile bateolojia biko nasema njuu ya Mungu na yulu ya Bwana, yulu ya Biblia,
On peut s'attraper la tête
pale unaweza kubamba kichwa na yako mikono na unasema mo Mungu, mara wakati tena ngapi utaacha hii mambo paka hivi?
encore.
Lakini Bwana ye
Une église élue,
eko na kanisa hakika iya ila alichakula, ila alitayarishaka, ila alisha kutenga, anisha kuachanisha, alita batoka na ni kunji ya bateule bo banaamini vile maandiko yanasema.
croit
Njo vile Paul anaendelesha kuandika hapa zaidi verset 7 mpaka mu 1 Corinthiens 2 verset 7,
nous prêchons la sagesse de Dieu.
tuko na ubiri hekima ya Mungu,
La sagesse de Dieu, mystérieuse et cachée,
hekima ya Mungu, siri yenye kufichwa, ni siri kisha yenye kufichwa, ile Mungu mbele ya nyakati alitayarishaka juu ya utukufu yetu.
est destinée.
Haleluya!
Acceptez cela de tout
Mwichike imambo na moyo wenu yote. Hii tunatokea mkusoma,
cela à ce que nous venons de lire
muongeze pa ile tulitokea kusoma mu Efesiens 1, mbele hata kuumba dunia, mbele ya dunia ikuyeko, mbele hata baiumbe, shei balitutayarishaka deja, haina bule kutuchakula, lakini balitutayarisha
à la fondation du monde, avant nous avons été déterminés. Avant déterminés. Tout ce que Dieu avait fondé, avait formé,
yote ile Mungu alikuwa anisha kutunga, anisha kupanga, anisha kutayarisha mbele ya kuumba dunia. Mungu alitutayarishaka tuivumbule mwakati ile bitafika na tushiriki kuile. Ile ni neema moya tunaoshindwa kutaya ile Mungu alitupa, na ile kuna tunyenyekeza tena kupita chini ya mkono ya uwezo ya Mungu.
humilie sous la main.
Juu museme nikune Messi shetu kubanani, mi Frère Frank niku nani, shetu kubanani, nduku Schmidt, nduku Borg, tukubanani, tukubanani, she aba tukubanani,
Qui sommes-nous? Nous sommes rien et
tukubule, ni bule, hatuna kitu. Lakini Mungu mbele ya kuumba dunia
avant même a formé
alitangulia kutayarisha, alikuwa na map vile tulisoma Efesiens 1, alikuwa na plan yake. Na zaidi mwi wakati tuiko tulipata she neema mbele ya Mungu juu na sheye tukuikuye mwi mapla ya wokovu ya Mungu.
pouvoir être inclus ce
Kisha banaandika pa verset 14 ya 1 Corinthiens 2,
au verset 4. On peut lire aussi le verset 12.
tunaweza kusoma na verset 12 ku verset 14 ya 1 Corinthiens 2
1 Corinthiens 2, au verset 12, il est écrit:
ku verset 12 banaandika,
Or, nous n'avons pas reçu l'esprit,
na shei atukupokee roho ya kidunia, lakini roho ile kunatokea kwa Mungu, juu tuyue bintu bile Mungu alitupa kwa neema.
l'esprit vient afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce.
Comment est-ce que Dieu ne devrait pas lui donner
Sasa Mungu alipashi katala je kutupa bintu vyote na ye ashikwepushe mwana wake mu Romains 8, na alisha kutubariki na mabaraka yote pali pa juu. Sasa alipashi katala je kutupa bintu yote mwenye juu mwana wake ashikutwimei? Sasa ile mambo inafaa ionekane muyetu maisha na itaonekana mpaka vile Mungu hakika alisha kuisema na alilaka.
Toutes ces exposés, particulièrement de l'apôtre
Muhii mahubiri yote, zaidi zaidi ya mtume Paulo, tukunaona namna gani roho ya Mungu ilimuongoza, vile ilimuongoza andike na mtu na mupana ya kiloko kiloko kabisa ya ile ya ndani sana. Mimi naweza kukumbuka namna gani Paulo kwa mfano mu chapitre 11 aliandika
était en train
wakati alianza kuleta magizo juu ya makanisa pa mafwashi
tout se déroule dans les églises locales.
Na mambo yote ilianza asema yote ilianza kufanika makanisa kufatana na mapenzi ya Mungu. Kisha hapa
Dans 1 Corinthiens chapitre 11
mu 1 Corinthiens mu chapitre 11
au verset 14 et
ku verset 14 na 15 anasema:
La nature
Eske hii maumbile uumbaji aimifundishe
que c'est une honte pour l'homme
ni aya kwa mwanaume akuwe na nywele mrefu? Ni haya, lakini ni utukufu kwa mwanamke akuwe na nywele mrefu, juu nywele balimupayo sawa kifiniko.
mais gloire pour la d'emporter la chevelure Est-ce que Paul avait des
Eske Paul alianza kulilamushia mambo tu donc atomboshe banamuke bamutomboke Ba akwe adui wa badada?
ennemis des sœurs?
Eske jo ile jo ilikuwa kifukuzio yake aonye, anyoloshe, abafundishe? Hapana, ilikuya ni sauti ya Mungu, na leo tena ni paka sauti ya Mungu.
Et nous l'avons souvent dit,
Tunaikalaka tukunisema kila mara, na mimi natokea mkusema hapa, hii ma mouvement pentecôtiste, kama unaangalia ndani ya ile mambo bile byote biko nafanyika mule, bote biko nafanya bile banapendaka lo hapo na mwile mukini ile
même dans toutes les jeunes sœurs,
ba jeune sœur bote balikuwa ba 22 banakuwa na mapantalon, banakuwa kumbele banesha kujipenta. Hapana, ha, sawa ba perroquet sasa ni nini mimi siwezi kuona bya vile nikale kimya. Milipika masando, milibonesha kule. Mina wazie mbele ya mkusanyiko ya mwisho akutakuwa dada hata moya atakuya na mapantalon na mwone kujipenta. Hatuwezi kusema pa ile mambo saa ni mafundisho tu mwikalio mzuri. Hapana, ni sauti ya Mungu.
Ça montre
Hii ikunaonyesha kusema au ya minyaka ule wote analipentaka, ni kusema aya minyaka. Sasa kama mtu kwa mfano anasema oh, ni nje bule, oh, haina mambo mbaya, haina mbaya, oh, kamala moya bule unalipenta haina mbaya. Hapana, kupitia bila kunafanya ikunaonyesha sema ndani yako mko bintu vya mingi bibaya sana, njo pale binaonekana nje, bile biku ndani ya roho yako njo pale bikunaonekana nje.
Mais revenons
Sasa tuluri
aussi dans l'Ancien Testament, comme cela,
kwa Agano la Kale mpaka vile baliisema,
Dieu nous a tout dit.
Mungu alisha kutuonesha yote yote ile ilifai tuyue, ashikusabwe mukintu. Alileta maamri 10 na kwa sheba tunamini haina tena nguvu kutumikia sheria.
Et pour nous qui croyons, Celui qui
Oh, ule
n'est pas attentif à ce qui
ashiteke mashikio kwile, ashibieshimie, ashibitumikie, ni kusema asheshimie Mungu.
C'est pas seulement écrit dans Exode.
Aina bule bakie bule ni kuandika bule mu Exode 20.
Cela continue encore.
Ibaliendelesha tena na kuandika kile Bwana Mungu musheria ile alileta, kile alionesha banaume,
Le Seigneur, dans la loi, qu'il a dit aux hommes, à tous, tout ce qu'il a dit,
yote ile alionesha banaume, alionesha banamuke, ile aliisema musheria Musa, mite misomea yo juu bote bayua sema, bote bayua kusema ile Mungu alisha kusemaka inabakia na bei na leo mubizazi byote.
puissent savoir ce que Dieu Autrefois
Mpaka vile alisemaka mwile wakati ilikuwa na bei, jo paka bei mwemwe kunayo na mwi wakati hakuna hata kaloko kanabadilika. Hauwezi kusema oh, hii ni agano la kale. Hapana, bya vile byote vile Mungu alisha kusema biko na bei mkila kizazi. Kama tunaenda mu Levitique 20,
Dans Lévitique,
mu Walawi, donc Levitique 20, hapa tukunaona namna kani Bwana
ici nous voyons que le Seigneur a repris l'extérieur et la vie terrestre.
alisema mambo ya mumaisha, aniyeka mu yake sauti
Que il est dit,
da hii, kisha ye kusema mi niko mtakatifu na mwe munapashi kuwa batakatifu.
saint, devez
Kisha kusema ye vile jo anaanza kufundisha hivi byote hivi. Donc hapa mu Levitique 20 hapa banaandika
ici il est écrit au verset 7.
verse yake ya 7,
Vous vous sanctifierez,
mutelitakasa na mutakuwa batakatifu juu mie niko wa milele Mungu wenu.
car je suis l'Éternel, votre Dieu. Vous observerez mes lois
Mutaheshimia masheria yangu na mutaitumikia.
mettrez en pratique. Je suis l'Éternel.
Mi niko wa milele ule kuna mitakasa.
Et ensuite, suit la liste
Na kisha kunafuata listi yote sasa
appartient à notre sanctification.
ile kunenda na utakaso yetu. Hawezi kwanza kusema utakaso pake hivi mumpepo. Niko na misi mubebe hii mambo pasho michezo na serio yote.
Je sais, je connais aucun cas.
Niko naisema na zamiri safi. Shiyuwe muntu hata moya ule kwapa hii ile ka banaandika kitabu ya Levitique chapitre 20.
Je sais réellement, je connais aucun cas
Mimi nayua se shiyuwe muntu hata moya hapa
qui montrait que un frère,
asema mwaminifu frère mwaula nilita sema nesha kuamini anaanguka mwibi banaandika hapa, shiyuwe muntu hata moya, lakini banaandika hapa kuanzia verset yake 10 mu Levitique 20 verset 10,
si c'est écrit ici, du verset 10, chapitre 20, si un homme adultère
kama mwanaume anatenda uzini na bibi wa mbukweni, bibi wa jirani yake,
suivait la condamnation de mort,
mufuate kusema inafai kumua, kusema anatenda busharati inafai kumua.
13, par exemple,
Ku verset 13 kwa mfano anaandika sema kama mwanaume analala na mwanaume mpaka vile banalala na mwanamke, aba bote mbili banafanya mambo ya machafuko, bote mbili inafai kubaua.
avec un homme, ils ont fait tous deux,
Baisha kuiandika, mimi nimesoma mpaka vile banaandika.
on ne peut que lire toute la
Unaweza kusoma listi yote mzima. Njo kwa maana Bwana wetu alisema mutakuwa batakatifu mu mwenendo wenu yote.
serez saints. C'est-à-dire, vous devez
Ni kusema munapashi kutumikia ibi niko namionyesha juu ni minjo niko namitakasa. Wakati Mungu nabitumikia, Mungu alipenda usawa katikati ya taifa yake.
l'homme ne voulait pas
Ashikupende mwanaume abebe bibi wa mwingine, ashikupende mwanaume abebe mwanaume mwingine, ashikupende, alipenda bantu, ashikupende bantu babebe banyama bakwe babibi yabo.
un les humains d'hommes
Mungu ni mtakatifu na mwe mnapashi kuwa batakatifu mpaka vile ni mtakatifu, na ile utakaso ile kunatokea kwa Mungu
s'exécute dans notre vie.
ikunaonekana muyetu maisha wakati tukunatumikia kile yeye anasema muneno lake. Mungu atufanye neema tubitumikie. Kama Mungu anapenda tubifanye, ate nikusema atetusaidia nje tubifanye. Mu Levitique 26
Un chapitre particulier
tuko ni chapitre ya upekee ile banasema pa mambo ile Bwana alianza kukemea na alianza kuweka mkazo pa utiifu, aliweka mkazo pa kutumikia, mubitumikie.
concernant, il a mis l'accent
Mu Levitique 26
chapitre 26. On peut ici lire
hapa tunaweza kusoma kuanzia ku verset yake 27,
au verset 27, savoir
tuyue kufika verset 27, tushikie ile yote balisema.
a été dit. Regardons ici,
Tuangalie hapa
dans cette merveilleuse parole,
mui neno la bei ya Mungu, Levitique 26
chapitre 26, verset 14, il est écrit,
kuanzia ku verset 14 banaandika
mais si vous ne m'écoutez pas et ne mettez point en pratique,
sasa, kama munishikii na amutumikie hii maamri yangu yote, Lakini munazarau masheria yangu,
méprisez mes Et si votre âme
na nafsi yenu
a en horreur mes ordonnances,
inachukia maagizo yangu, inachukia.
ne pratiquiez
Munamuna amutumikie maamri yangu yote, na munavunja agano yangu.
mon alliance, c'est une parole très sérieuse.
Hii haina michezo beko nasema hapa. Hawezi kutumikia sauti ya Mungu kama mroho yako hauipendi.
Et à cela, nous pouvons aller tout de suite dans le Nouveau Testament.
Tunaweza kwenda deja mwagano la kale.
Parler d'un message.
Haina tu mambo kusema yule ya ujumbe tulipokea, hapana. Mambo ni kishina bintu bile binapasha kuwa muyetu maisha jo yenye kujitayarisha kwetu.
À notre vie.
Juu bila utakaso hakuna mtu atamwona Bwana.
Voir
Haina kusema tu asa utamwona Bwana kama autumikie, kama tumikie bibintu bya binapashi kuonekana maisha kila mtu.
18.
Hapa verset 18, kama hata vile amunishiki,
Si malgré cela, je vous châtierai sept fois.
temiapiza mara saba tena kupita njoo mazambi yenu. Temipika mara saba njoo mazambi yenu. Utiifu.
Qu'est-ce que nous avons dit en insistant?
Tulisema nini pa kukazia bapendwa bantu na batata? Utiifu kunapita masadaka.
Dieu et de mettre en pratique c'est
Kutumikia kunapita masadaka yote unaweza kutoa.
la foi vont ensemble.
Kutii na imani binatembea pamoja. Hawezi kusema unaamini kisha utumikie yake, hapana.
26.
Kisha ku verset 26,
Malgré, pardon, verset 27.
ku verset 27, kama hata vile amunishiki munenikangala
Si malgré cela, vous ne m'écoutez pas, de l'obéissance résiste
muna hawezi kusema huku nati kisha huku mnaona muna kani bana mutumba na mkangalaka Mungu ni wakati autumikie.
ne m'écoutez me résistez.
Kama hata vile amunishikie, kama tena munenikangala,
Pourquoi est-ce qu'il est écrit ainsi
juu ya nini banaandika hapa
que nous ne devons pas résister à l'esprit?
hatuwezi kukangala roho ya Mungu?
Par exemple, et de ce que si nous prenions par exemple le sujet de
Ikisa tunabeba mfano yule ya ubatizo mumai au bumungu, ikuye ni andiko kani yoyote tu tunabeba.
verset, voyez chaque parole
Ndugu nemisi, mwamini kila neno paka vile banaisha kuiandika.
pas de résistance.
Mushikuye na kabubishi moyo yenu paka vile banaandika mu Romains 10. Nasema bantu bale mili nyolosha mkono lakini beko neni kangala, beko neni bisha. Mwamini, muichike, mushichukie kile Mungu alisha kusema msauti yake.
Ensuite, dans le verset
Kisha ku verset
33, verset 33, je disperserai parmi
33, temizambarisha katikati ya mataifa na tamifuatisha kumkongeno na mupanga, mukini yenu batepomona yote na itabakia mosho muntu.
l'épée après seront déserts. Parce que Dieu avait choisi ce pays.
Njuu ya nini? Juu Mungu alichakulaka ile mkini. Mungu alichakulaka bale bantu, alipenda usawa mwinchi, usawa ndani ya katikati ya bantu bale benekala mwile mukini.
Votre Dieu
Alisemaka mimi napenda nikwe Mungu wenu na mtakuwa taifa yangu.
mon peuple. J'ai fait l'alliance avec
Ndio milisha kufanya gano na mwe.
le sang.
Damu
L'agneau a été immolé et le sang
ya kondoo ilisha kumwangika, balisha kuitoa, damu ilivuya
a été aspergé.
na taifa balimwangia damu ya gano.
M'appartenait.
Sasa munakuya bangu, milisha kumilaka ile mukini na minesha kumipayo nikunenda kumingishamo.
C'est promis ce pays, je vous l'ai donné. Il fait entrer.
Sasa
Il résiste, il résiste, il résiste.
banaanza kukangala kukangala, banaanza kumtumbukia Mungu beku mukini abatumikie abati. Sasa Bwana shikwezi kubivumilia, juu alikuwa ashakubalaka kama banaifanya na ye atebakangala vile vile.
Il avait promis que si ils le font, les résisteront aussi. Si nous faisons,
Sasa kama tunafanya, hatuwezi na she kufanya kufuatilisha bantu bengine bote banafanyaka, hatuwezi kufuatilisha vile bapagano beko naishi.
faire ce que tous les peuples,
Na Bwana pale anatuonyesha kama tunafanya vile, anasema mpange tutufuata.
il est dans des actions valables.
Hii masauti ya mwagano na kale na leo kuna bei. Sasa Mungu atafanya nini na bantu basho kumwamini?
Avec des gens,
Unaweza sema utaishi sawa bapagano, unafuatilisha bapagano vile beo unafanya.
voyez
Mungu anasema hii sauti na itatufikia, mpange tutufuata. She Bwana alituweka, alisha kututenga, Bwana alituita tutoke katikati ya bote.
d'une manière très particulière,
Na hii ni Petro, mnamuna upekee anisema, mnamuna upekee sana mu 1 Pierre Mu chapitre ya kwanza,
chapitre l'homme de Dieu
huyu mtu wa Mungu
a pris cette parole justement
alibeba hii sauti ya mwagano la kale hapa mu 1 Pierre
dans 1 Pierre, dans 1 Pierre, le premier chapitre,
chapitre ya kwanza tuko nasoma kuanzia ku verset 13.
à partir 1 Pierre, chapitre 1,
1 Pierre chapitre ya kwanza
verset 13.
ku verset 13
Nous allons venir tout de suite au verset 16.
na tutafikia ku verset 16. Anasema mzuri mzuri, juu nyene kuandika
Il est écrit, serez saints, je suis saint.
mutakuwa batakatifu juu mimi ni mtakatifu.
Et auparavant, dans le premier chapitre de l'apôtre Pierre, 13, c'est pourquoi
Kumwanzo mu chapitre ya mtume Petro kuanzia ku verset 13 anasema njo kwa maana
achevez votre préparation.
sema mumalize kutayarishwa kwenu, mufunge mshikirio yenu, mumalize kutayarishwa kwenu, mkwe bakiasi na mkwe na tumaini yenye kuenea munema ile batemiletea wakati Yesu Kristo ataonekana.
Espérance qui vous sera comme des enfants
Sawa batoto batiifu,
donc dans l'obéissance, l'obéissance
mutiifu amuna kukangala, amuna bubishi. Njo kwa maana mufunge mshikirio yenu, mkwe bakiasi na mkwe na tumaini yenye kuenea munema ile batemipa. Kusema amuna kakangala taka loko kabubisha taka loko muyenu roho.
l'effet de la parole,
Kusema muonje kile neno inemiletea kupokea neno bila kuichukia, bila kukangala, ikwe ni pa mambo kani banasema muichike muyamini.
au verset 14.
Tusome verset 14. Sawa batoto batiifu.
Maintenant, en comparaison, cette désobéissance
Sasa ukilinganishe na kutokuamini, kukangala, ile mwagano la kale banesha kuhukumu.
des enfants obéissants, vous conformez
Hapa banasema sawa batoto batiifu, mushifananishwe na matamaa ile mulikuwaka nayo zamani, wakati mulikuwaka bashokuyua,
dans l'ignorance.
wakati mulikuwa bashokuyua, bashofahamu.
Nous avons été régénérés par l'Esprit de Dieu.
Pana tulisha kufanika upya, baisha kutuzala mara pili kwa roho ya Mungu, tunazarikwa kwa neno na kwa roho ya Mungu, njoo tumaini la hai kupitia ufufuko wa Yesu Kristo.
Nous sommes sortis du monde,
Tunaisha kutoka mdunia, hatuwezi tena kufanana na matamaa ile tulikuwa nayo zamani. Hapana, biwezekana.
mais puisque
Ku verset 15 anasema sa vile ule alimita ni mtakatifu,
vous aussi soyez saints toutes vos,
na mweye mkwe mtakatifu mu mwenendo yenu yote, mu mwenendo yenu yote yote, ndio vile banaandika yote.
pas seulement ici,
Hapana mara moya bule hapa muna chakula chakula mbale ngine tena pale, hapana, haina ase mara moya, hapana.
non, dans
Hapa banaandika mwenendo yote, busubuhi, magharibi, juma yote mzima, mwenendo yote, wakati yenu yote, haina wewe tena kunaishi, ni Kristo kunaishi maisha yake kupitia weye.
et soir, lisons le verset 15 encore une fois, et aussi tout de suite le verset 16.
Tuisome
Mais, puisque
verset 15 tena mara nyingine na verset 16.
appelé,
Sawa vile, lakini sawa vile ule alimita ni mtakatifu, na mwe vile vile mkuye batakatifu mu mwenendo yenu yote.
vous aussi, soyez saints, puisqu'il est écrit, il est écrit,
Juu nyene kuandika, juu nyene kuandika mutakuwa batakatifu juu mie niko mutakatifu. Eske munaona?
tout est
Kisha banaandika hapa namna gani kwa neema ya Mungu muyetu maisha bintu binapashi kwanza kufanika, pasho kufanya nguvu yako wewe unaletea amo.
que par la grâce de Dieu, toutes les choses,
Ni neema, ni kwa neema, ni bujima bwa Mungu ndani yetu kupitia kuzalikwa mara ya pili.
nouvelle naissance,
Biote bile Mungu alitupa kwa neema ikunaonekana muyetu maisha, muyetu mwenendo.
par sa manifestée par 22,
Kisha kwa verset 22 banaandika hapa, kisha kutakasa manafsi yenu mkutii kweli,
ayant purifié vos à la vérité, pour avoir un amour,
juu mkuwe na mapendo ya kinduku ya shobu janja. Mkalma sema mapendo ya shobu janja ya sho mansula mbili. Mupendane na moto moto, mupendane na moto moto.
aimez-vous ardemment.
Njo vile banaandika mupendane na moto moto, mapendo ya moto moto.
Frère, dans la désobéissance, ce n'est pas possible.
Banduku, haiwezekane mkutokuamini, kukosa kuheshimia Mungu, kutii, upendane.
Ne pas
Hapana, hawezi kujitakasa mkichwa msumari. Ni juu Tukuwe na mapendo ya shobu janja, mapendo ile ya waziwazi, mupendane na motomoto,
Ardemment.
Mupendane na motomoto na roho yetu yote, na roho yetu yote. Mungu anipe ile akupe wewe ile mapendo, ile mapendo. Hapana kupenda paka bale banakupendaka, lakini ile mapendo kunetunga, ikunetunga mpaka vile mtume Paulo anaandika, mupendane, mtume Petro, mupendane na moto moto. Mwili ya Kristo kuna bamemba ba mingi. Sasa, kama aliandika hivi, asema ni kwa roho moya tunabatizwa mumwili moya. Kumbi banduku bapendwa na badada na banduku, kumbi tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu juu ni kupitia ile onjo ya kimungu njo mapendo ya Mungu beku ni mwanga mili yetu juu
Former le corps de Christ.
Tuingie mumwili ya Kristo na mapendo ya Mungu kupitia ukombozi ionekane mu yetu maisha mpaka vile ilionekanaka mkombozi mumwili ya Bwana wetu. Alitoa damu yake, bujima yake. Mungu alipenda sana ulimwengu
Donner son fils
akatoa mwana wake wa pekee juu
tous ceux qui croient en lui
bale bote banamwamini bashipotee,
mais aient la
lakini bakwe na bujima milele.
Et ensuite, l'amour de Dieu
Kisha mapendo ya Mungu ile banepunguzie mu roho ile nesha kuzarikwa mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu, ni muroho ya bale bakombolewa mbele. Mapendo ya Mungu
est devenu manifesté sur la croix,
ilionekana pa msalaba ya Golgota,
racheté,
unakombolewa,
pardon,
usamaha,
ensuite l'amour
kisha upatanisho, kisha mapendo ya Mungu banipunguza kwa kupitia Roho Mtakatifu muroho ya bale Mungu alikombola juu tupate
déversé de l'amour divin
kupitia ile mapendo ya kimungu tumupende sasa Mungu, kisha tupendane sasa bamoja, tupendane bamoja na bengine na ile mapendo ya Mungu, mpaka vile banaandika hapa ni mapendo ya kutokea kwa Mungu. Tunapendana na roho yetu yote, mapendo yeko na dumu, ufahamu itapita, hivi vingine vyote vitapita, maprofesi yote itapitaka, lakini mapendo ya Mungu yo iko na dumu, iko nekala. Ile mapendo iko naingia mroho yetu kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu, ile mapendo yo iko na dumu milele. Bapendwa bandugu na badada, tuko na chunga mvula ya mwisho, na ile mvula iko na kuya itafika, ni hakika. Sasa mbele ya ile inatufai mbele tubatizwe na Roho Mtakatifu, tujazwe na Roho Mtakatifu mbele ya ile mvula ya mwisho kufika. Njo ile tunapashi kushikia nungunongola ile shiku ile shebote tutakuya hapa juu ya kuomba, hapana njoo ya mahubiri, juu ya maombi, hapana njoo ya kushikia tena mahubiri, hapana, lakini kuya tu juu ya maombi mpaka na pale tuko na kankamana mpaka maombi tuku mpaka pale mpaka na pale roho itashuka itatushukia hapa, tuku tungarike mbele, tuku na kuya juu ya kushikia mahubiri. Sasa niko nimiuliza, niko na misi
pas seulement
apata kawa tutakuyaka itakuwa njoo kushikia bule mahubiri, lakini mwanze kuya na hamu ya kushikia, sema niko na kuya juu nijazwe na Roho Mtakatifu na moto.
Qui s'est passé au
Ile ilifanikaka kumkanisa ya kumwanzo ifanike tena kumwisho wakati ya neema. Na kwa ile kuku maandiko ya mingi sana mwagano la kale na agano jipya,
que par la grâce.
Nikusema mkumbi kwa neema ya Mungu wetu.
Et ensuite,
Kisha hapa verset 25, neno la Bwana
au verset 25, la parole du Seigneur, la parole du Seigneur demeure éternellement.
yo iko na dumu milele.
Verset 25.
Verset 25, 1 Pierre 1 verset 25.
Et cette parole
Na hii neno njo ile
nous a été annoncée par l'évangile. Donc,
balimitangazia kwa Injili. Donc neno la Mungu iko na dumu milele, njo ile balimihubiri sawa Injili, kupitia Injili.
Encore rapidement, c'est ce que Paul,
Sasa kwa haraka tena pa mambo ile Paulo alisema mu 2 Thessaloniciens chapitre yake 2 Ku verset kuanzia ku verset 10 mpaka ku verset 12.
le chapitre 2, à partir du verset 10. Nous connaissons, n'est-ce pas, les Écritures par cœur,
Tunayua mandiko mzuri hii.
Qu'ils ont pas, sont pas, lisons la deuxième partie.
Tusome kipande cha pili cha 2 Thessaloniciens 2 verset 10.
Verset 10.
Verset 10, kipande kya pili kya verset 10.
Parce qu'ils n'ont pas reçu l'amour
Sa vile abakupokee mapendo ya kweli, abakupokee mapendo ya kweli njuu baokolewe.
Aussi Dieu
Njo kwa maana Mungu sasa anebatumia uwezo ya upotevu, ya kupotea,
pour qu'ils croient
njuu baamini bongo.
Les choses qui n'ont pas leur origine dans la Bible.
Sema baamini bintu bila bina mu Biblia, abina na mshimamo mu maandiko, juu bale bote abakuamini kweli, lakini banafurahia uzalimu, bahukumiwe, Bahukumiwe.
Soient condamnés. Donc,
Donc, hapa hukumu inaangukia bote bale, ni hukumu inafikia bale bote abapokee mapendo njuu ya kweli, abamini kweli.
ici le jugement Nous pouvons être reconnaissants
Mara ngapi she tunaweza kushukuru
de pouvoir croire
vile tunaamini. Pasha kufa nguvu, pasha kufa nguvu, tukunaamini, pasha kufanya nguvu na roho yetu yote tunaweza kuamini kila neno, tunaweza kuamini, kuyamini na roho yetu yote.
de tout notre cœur, chaque parole
Tunaweza kusema amina kwa kila andiko, kuhakikisha kila andiko na amina ni kusema maana yaye bibakie paka vile, paka vile banebisema njo paka vile, na mimi nebiamini bibakie nabyo paka vile.
Cette comparaison.
Mara ingine tena tulinganishe
Tous ceux qui, n'est-ce pas, sont venus du réveil
na bale bote balitoka mu amsho ya ndugu Branham Mu 1946.
46. Encore aucun homme
Akwake muntu ata moya barishiki mwile temps kwake mambo ya kusema Billy Graham au Tommy Osborn au ababa bote hapo, akwake hata muntu mmoja alishikiaka habari yabo.
entendu parler d'un J'avais été à Los Angeles.
Niliendaka ku Los Angeles, ku Azusa au kule mhubiri mwaba alionjaka ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa
46.
Mu 1946 ni nini ilibakiaka?
On continuait à marcher dans la
Bote balikuwa beko nenda kila bantu pa manjia yabo.
A envoyé.
Mungu sasa alituma mtumishi wake nabii.
Et ce n'est pas seulement qu'il fut envoyé avec
Haina tu kusema bali mutuma bule na injili ya mahubiri, yeah, lakini
avec la pleine confirmation de la
alikuya na Mungu alianza kuhakikisha ile yote alianza kuhubiri.
Message
Njo mwile namuna ujumbe tangia mwanzo
été confirmé par Dieu.
Mungu mmoja alianza kuihakikisha.
Est-ce que nous n'avons pas ici dit en répétant?
Eske hatuisemaki hapa kila mara na kuluria hapo?
Regardez et fait sortir tout de l'internet.
Tunaweza kuangalia yote mu internet kwa
1500 fois.
Kupita kadiri mara 1500. Ndugu Branham mu kuombea bagonjwa alianza kusema ndivyo Bwana anasema. Juu ya nini?
Dans une vision,
Juu Mungu mu vision alianza kumuonesha
d'où est-ce que les gens venaient,
bantu banatokea wapi, mambo yabo ni nini, ni nini kune bangaisha, ni magonjwa kani, na aliweza kubonesha sema munatunzwa juu malaika wa Bwana alimuoneshaka
pouvait leur dire ensuite, lui avait dit, tous ceux qui te seront montrés en vision,
bale bote utaanza kuona mu vision kusema Mungu anaisha kubatunza.
guéris par Dieu, Besoin de le leur faire savoir
Sasa we uboneshe tu, uboneshe tu
prononçant leur nom. Et cela a eu lieu.
Asema banatunzwa bote bale kunaona mu vision, sema yu asema Mungu anaisha kubatunza.
Dieu a confirmé sa
Vile Mungu ayafanyaka, Mungu alihakikisha neno lake.
Et ensuite,
Sasa kama kisha
nous regardons à la partie triste à l'intérieur de ce
tunaangalia sasa ile unatuzunisha kwa bale beko na mushifu ndugu Branham, ile shatu ifanyake she heshima yote na kavumu yote ni kwa Bwana wetu. Sasa na iba hivi vyote vya kukosa kushikia mzuri, hii fujo yote kumujumbe hii juu ya macitation ile ndugu Branham alifanya alisemaka
m'attriste
iko nenyuzunisha sana
ce que Dieu a dit
ile Mungu alisemaka
être si mal compris.
Bantu banishikia mubaya, banaanza na kusema wakati anemenesha kuisha, sema Bwana anesha kutoka pakichi ya buluma, sema kurudia kwa Bwana kulishaka kufanikaka na bintu bya mingi sana beko ne biubiri
De la grâce est passé le retour du beaucoup d'autres choses ne sont pas attentifs à la
abateke mashikio kuneno, Abashikie kile sauti ya Mungu inasema, abalurie kumandiko
à la parole. Aux Écritures pour pouvoir bien comprendre ce que Frère
juu bashikie mzuri bile ndugu Branham alisema.
ça
Kwa mfano mwezi ya 3 1963 ndugu Branham alionaka na anasema kila alionaka njo kila alisemaka, njo paka vile pamoja na Yohana Mbatizaji naye alionaka pakisanga Patmos, njo kile naye balimufunuliaka balimukaburiaka.
a vu et annoncé. C'est exactement ce que a été révélé. 63,
Sasa mu 1963 Bwana ashikutoke pakichi ya buluma, s'il vous plaît.
le trône en 1903, pas encore eu une demi-heure de silence.
Mu 1963 akukuye ile 30 minutes ya kimya mu 1963, hapana. Mara ingine hapana. Mu 1963
A été révélé dans les
biote balibifunula mu maupana,
Cela a été montré à Jean sur le
paka vile balimuoneshaka biona Yohane pakisanga Patmos mu 1963.
ange descend.
Bwana ashikushuke sawa malaika wa gano, ashikuweke mu 63 mkulu wake moya pa bulongo ingine pa bahari. Hapana, bapendwa banduku na badada, hamuwezi kufikiri
Qui se passe en moi,
ile kunafika inafanyika ndani yangu wakati tukunangalia hii mabongo yote hii na hii mafundisho ya bongo yote kuna potesha taifa ya Mungu na ina kabula makanisa na ile beko na mwingisha ndugu Branham muile mamambo yabo, na ile kunauma sana,
considère peuple de Dieu produit un dégât
ile ikunaleta fujo, ikuna utashindwa kutaya ile fujo ile.
inexprimable. Mais déjà
Lakini paka vile mimi nimeonyesha nikumwene kuikala mu biro yangu, mimi nalia, niko nalia, niko nalia, machozi kuninivuya, buchungu bwa mingi sana muyanguro, mambo ya hivi kunafanika katikati ya bale beko nalita sema ujumbe, kisha na yote ile bene shindikisha paka sema oh, nabii alisema, nabii alisema.
verse des larmes, déchirement intérieur, c'est pas possible. Et seulement le prophète montré
Sasa mshikie banyone baiseme mu Bible.
dans la Bible,
Au, mimi taipata wapi ile balisema mu Bible? Kama balisema inapaswa kuwa mu Bible.
nous reprenons tout dans les
Ni paka kama biote tunebiona mu Biblia.
premièrement, bien compris.
Jo ni kusema tunashikia bintu mzuri na pale mambo tunaona mzuri na tunashikirishisha mzuri ni mambo kani kumbi. Sasa mufikiri wakati ndugu Branham niko na mesi pale, ndugu Branham alianza kusema yulu ya mahukumu saba,
Des chaînes de jugement, des
alianza kusema yulu ya ile mapiko saba.
et le Seigneur lui a dit, parce que des temps
Bwana akamuonesha aina na mafaa juu hii mambo itafikaka kisha kunyakuliwa, kisha enlèvement.
c'est
Kama unajua kwamba biote bile ndugu Branham alisemaka na biote bile balimonesha
lui a été dit et qu'on ramène tout sur une seule
na biote unebilurisha pa kipimo moya, pale amuna fujo, pale bintu biote bikuwazi, pale roho ya Mungu ikunetongoza mkweli yote.
contradiction, d'incompréhension de Dieu, la vérité. Si par exemple dans Apocalypse,
Sasa kama kwa mfano mu Apocalypse 4 banaandika sema kisha
après le temps de
wakati ya makanisa, kisha wakati ya kanisa la Laodikia.
l'église de Laodicée,
Lakini hapa tungariki mbele mu kizazi cha Laodikia, tungariki mu kile kizazi. Hii kizazi kiyapita.
après cet âge,
Sasa banetolisha se kisha hii kizazi hatuna mkisha, tungariki mbele paka mu wakati ya Laodikia, njoo kizazi kia mwisho.
encore après l'âge de il ne même à chaque mot
Bo abateke mashikio kubile beko nasema biote bile ni Roho Mtakatifu ndio alisema tuko kumwisho ya kizazi kia mwisho.
du dernier maintenant, de passer à l'âge de l'épouse,
Sasa hapa tuko naingia mu kizazi ya harusi, ni kusema sasa bibi harusi alisha kutoka, eko natoka mkanisa.
ceux qui vaincront
Sasa manasema bale batawina batekala na mie pakichi yangu mpaka vile na mimi liwina milikala pakichi ya baba yangu.
avec moi que j'ai vaincu de mon Père. Qu'est-ce qui pourrait être encore dit?
Ni nini tunaweza tena kuongeza hapo hapa?
Dieu nous a accordé cette
Mungu alitupa hii neema, hii utao
Nous l'avons déjà, je crois, mentionné hier.
hii tuliisema jana mu 1933, wakati ile ndugu Branham
33, que frère avait reçu ce mandat divin
alipata hii mwito ende
et que ce message qui sera précurseur
na hii ujumbe balimupa yo itatangulia kuya kwa Kristo,
de Christ. Avec voix audible,
na sauti ya nguvu ya uwezo balimuonesha soma
été dit, lis 2 Timothée chapitre lis 2 Timothée chapitre
Timothée 2 Timothée 4, soma 2 Timothée 4 bote Tunayua ile banandika mule.
et tous. Ce qui est écrit. Je t'ordonne devant la face de Dieu et prêche la parole.
Mina kuamuru, mina mbele ya Mungu na mbele ya Kristo, hubiri neno.
Insiste.
Kazia
Autant convenable ou pas, les gens.
wakati nafai wala hapana, juu wakati takuwa ile bantu abatavumilia tena mafundisho takatifu, mafundisho ya kweli, abatavumilia maandiko.
Frère Branham a déchiré
Na ndugu Branham alikata ile papier mu Biblia na aliweka mwile ribwe ya kumwanzo ya ile kanisa pale balianza kuyenga.
et il a placé pierre. Et
Alisema na hii andiko, pa hii andiko mina kutolea hii hekalu juu paifwashi paka kile balisha kuandika njo kile taanza kuhubiri.
toi seul la parole et ajouter une nouvelle Bible.
Na alienda kuza sasa Biblia ingine na alianza kuhubiri sasa kutokea ile Biblia.
Prêcher de cette
Sasa mimi nitafanya nini?
que en France autrefois, les réunions avec le frère Barley,
Mu France mwile wakati tulikuwa na mamkusanyiko na ndugu Barlier mule ku Marseille, mara ya kwanza balinyuliza ile ulizo, asema hii ma sept tonnerres ni nini?
et que nous avons posé que c'est que les sept tonnerres.
Ma sept tonnerres ni nini?
Je pouvais te dire,
Mie miliweza tu kubajibu sema mishiyuwe.
ensuite, je leur ai souhaité une bonne nuit, monté, chez petite pièce.
Kisha milibosha sema mulale mzuri, milipanda kulala muile chambre yangu.
Et le prochain matin,
Sasa asubuhi ile ilifuata, asubuhi mapema, mimi nikalaka nunesema hapa, ile asubuhi ilifuata mapema kabisa, njo paka saa mwe ndikwaka nayo iko natumikaka ailale, aina sema inafai tena unyonge manifele.
de bonne heure, j'ai déjà souvent raconté, matin, fonctionne toujours le lendemain, d'être remonté. C'était le matin.
Ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa 5h05
Cette expérience puissante,
pale mambo ilifika ya uwezo, ilikuwa ni 5h05 pale mambo ilisha.
5h05, lève-toi.
Nilikuwa mishakulamuka, sema mtumishi wangu lamuka, soma 2 Timothée chapitre 4.
Qu'est-ce que vous pensez que j'ai fait?
Sasa mumu nawaza mimi nilifanyaka nini? Ni nini nilipasha tena kufanya? Kisha onjo ya vile
Elles ont pour toute ma vie
ni maana kani mambo inaweza kunishindikisha mu yangu maisha. Kama Bwana ni amuru mimi nyubiri paka neno, paka neno bule, ni nini mitafanya tena?
quand j'ai fini de lire le verset
Wakati kisha mirisha kusoma verset 5, sema ubiri neno
en temps convenable,
wakati ile nafai au hapana.
j'ai pu
Miliweza
déposer ma Bible sur la
kuweka Biblia yangu pa meza, mililamusha mikono yangu kwa Bwana, na mimi nisema Bwana mpendwa, paka vile ni hakika uone nyamuru nisome andiko jo paka vile ni hakika nashikia sema ile ma sept tonnerres ya Apocalypse 10 ile ilisema aina sa vile aina imekuandika, njo kwa maana ile ma sept tonnerres hakuna namna ya kuihubiri na hakuna namna ya kuihubiri, njo aina ene kuiandika.
lever Seigneur, bien Seigneur. Certain que tu m'as lire cette écriture aussi certain que ce que les sept n'est pas et n'a pas cette raison que les sept tonnerres ont
Mimi napashi kuhubiri paka kile banesha kuandika na iko ene kuandika mwiki kitabu kiko mbele yangu Biblia. Mnajua
Comment est-ce que pour cette raison, de manière internationale, par des fanatiques, je suis
njuu ya nini mudunia mzima aina nasema oh ba fanatique bengo ni nyukumu bengo nasema oh mimi shamini ma sept tonnerres, mie mi shamini ile mas, mimi naamini ma sept tonnerres ile itasemaka pale Bwana atashukaka sawa malaika wa agano na ataweka mkulu yake moya pa bahari, mkulu ingine pa bulongo.
par les
Mi shamini muhimu ma sept tonnerres hii ya bongo asema oh kutaonekana bantu saba Mungu atatumia mudunia mshima njuu balete mafunulo. No, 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 bia vile hapana, mi bia vile mishibichike. Lakini ni njia ile banduku baneni kondane sana, banenihukumu sana, biko ninyikemea, banasema awamini ile nabii alisemaka.
à cause de cette raison, je suis. Bien-aimés frères, disons encore cela.
Bapendwa banduku, tuiseme hii munyenyekevu yote, Mungu hakika alisha kutufanya neema
Dieu nous vraiment accordé la de tout croire au travers des Écritures.
tuamini yote ile kumumandiko, tuamini paka vile mandiko niisema.
Pensez justement la parole de Dieu.
Tuhubiri mzuri mzuri neno la Mungu, tuyue bintu mafashi yabyo bane biandika fashikani.
Les même plus de 50 mentionné les tonnerres.
Hata kama ndugu Branham kupita bana 50, ndugu Branham alianza kusema yulu ya ma sept tonnerres, kwake ilikuwa na mafaa njuu ya nini? Njuu mwile wakati
Il a déménagé en Arizona
aliamaka kwa Arizona,
et que il avait reçu et que pas l'accomplissement de la révélation des sept sceaux, mais
juu ya kutimiza kwa mihuri saba, ilikuwa njo wakati ile ilifai kwenda sasa kuhubiri yule ya mihuri saba.
la révélation des sept la révélation des sept sceaux.
Pale palikuwa chanisho mkubwa katikati ya kufungula mihuri saba na Kutimiza kwa bile balihubiri muile mingurumo saba.
Dans les sept sceaux. A été révélé.
Ile balihubiri muile
Bien-aimé.
Wakati ndugu, ile njo achanisho munene. Wakati ndugu yetu alikuwa pale bila msaada, bila kuyua ni nini itafika,
Et ça. Et il a dit dans sa prière.
Na ile alisema mu maombi yake,
Et donc il m'a demandé,
alinyomba mi ndugu Frank, anasema eske unaweza kwenda ku Los Angeles?
est-ce que tu peux aller
Eske unaweza kwenda kuhubiri pafashi yangu kuile kampani juu inafai minyame nyende ku Tucson, inafai nitoke muifashi. Sasa mi wa mwisho kubote, ndugu Branham nabii mkubwa pita bote aninyomba mi nyende nikahubiri pafashi yake ku Los Angeles juu mwezi ya 12 ilifai ame
en janvier déménager en
na mu janvier ilifai amie ende kwa Arizona, na njo ile ilifika.
Arizona.
Sasa wakati alikuya kule kwa Arizona mubilima,
Aller dans la montagne. C'est sept.
njo pale kulikuya ile matupata saba ya mamingurumo ililia mara saba. Na wakati ndugu Branham aliangalia, aliona
Le nuage sur la
hii wingu tunayonaka hii pa mafoto na bamalaika saba sawa piramide, na ule malaika wa saba alimonesha, alimwamuru sema alurie ku Jeffersonville
Et le septième parce que
juu mihuri saba sasa, mihuri saba sasa bateifunula, itafunuliwa. Bapendwa bandugu na badada, haina kusema mwi mambo mimi tokea mtu mimi nalukia pakachikachi, hapana.
le royaume de Dieu,
Mufalme ya Mungu hapana. Tangia mwanzo, tangia 1955 niko mufalme ya Mungu, niko mjumbe.
55, je suis dans le royaume. 50
Na depuis 1958 mwezi ya 12 tulianza kupokea mahubiri yote ile ndugu Branham alianza kuhubiri kwa États-Unis.
reçu régulièrement
Depuis 1958 tulianza kupokea ile mahubiri yote na tulianza kuitafsiri huku ku Krefeld, tulianza kuishikia tunaitafsiri mkalma mu jamaa ya bazazi ya ndugu Borg ule alisema kumwanzo hapa.
des parents de frères
Mungu
avec cela une grande responsabilité.
alinipa bujito munene kabisa, alinipa kazi munene sana juu ni kumushuda ule aliona na ule alishikia
Auriculaire de ce que Dieu a
ya ile Mungu alifanya mwi wakati yetu, na kisha
Et ensuite, de voir gloire
kuona utukufu ya Mungu ile ilishuka.
Et de recevoir l'ordre,
Alipokea agizo sema luria ku Jeffersonville juu mihuri saba itafunuliwa, itafunuliwa mihuri saba.
car les sept
Mungu alitufanya bintu bikubwa juu tufanye achanisho,
de prendre part à l'introduction tout le dessein du salut de notre Dieu.
tushiriki ku maplo yote ya wokovu ya Mungu wetu. Mkifupi ni mambo kani tunasema asubuhi?
L'Église,
Kanisa
dans l'âge de Laodicée,
mu wakati ya Laodikia
suit son chemin.
yo ikunaenda aishimame mukachikachi. Sasa bale boti ni bateule, ni bibi harusi batatoka mkanisa.
Maintenant à sortir de l'Ecclésiaste. Et tous ceux
Ni bale bote beko nateka mashikio kukile roho kunasema, utebalinganisha
au pays de la promesse,
bale baliona inchi ya malako na baliweza kuingia mwile inchi, mpaka vile
Paul a dit dans 1 Corinthiens chapitre 10,
Paul alisema mu 1 Corinthiens 10,
tous ont mangé de la manne,
bote balikulia mana, bote balikunwa mai ya mwamba, bote balitoka mu Misri, shijo vile bote balikuwa mkanisa, balionja byote bile, lakini kisha aliweza kumurikona kusema bamingi katikati yabo mu 1 Corinthiens 10 verset 5 asema bamingi Mungu ashikubafurahi hata vile baliona mamiujiza yote ile pale wakati balitoka mu Misri.
tu constaté
Bapendwa bandugu na badada, ni mawazo moya bule kunini bamba sana.
Parmi les 257 questions qui m'ont été posées,
Katikati ya hii ma question 257 baliniuliza,
et la question la plus,
ulizo munene ni hii, ni achanisho kani iko katikati ya babikira bapumbafu na babikira bakalamushi?
la question principale de la Nous allons écrire là-dessus.
Tutaandika pa ile mambo, tutaandika pa ile mambo,
Nous allons écrire là-dessus. Parler de ça.
Tutasema paili achanisho katikati ya babikira bapumbafu na babikira bakalamushi. Mungu atufanye neema, pashoshe kufanya nguvu, pasho manguvu yetu. Mungu anetukaburia neno tokea juu, anetutakatishia tuingie muyote ile Mungu alipenda kutuonesha mwi wakati, alipenda kutufunulia. Turulie tena pai mambo utumishi ya ndugu Branham
Est terminé, n'est-ce pas?
ilisha kuisha, njo vile sasa bale bote beonongola sataluria tena
Et tous ceux qu'il achève son ministère,
njuu amalize utumishi yake.
De promesse pour
Ile malako mu Biblia inamo. Nataka manduku Branham
avait le rêve, a mentionné le rêve d'un frère.
Alisemaka juu ya ndoto ya nduku moya ule alilotaka.
Il avait vraiment rêvé. Il a dit, j'ai entendu la voix de
Nsema milishikia sauti ya nduku Branham mundoto.
Où frère Branham lui disait,
Ndugu Branham kunasema Mitaruria tena, mitapitaka tena mwinjia.
chevaucher. Frère Branham, il a répété.
Ndugu Branham alipituluka kama alipituluka mwile mambo, ile ndoto ile ya ule nduku.
A fait que répéter.
Nduku Branham alipituluka ile ndoto tu. Ule nduku Branham alishikia mundoto, lakini shatulote she tunarudia kwa sauti ya Mungu.
Ils sont pas en train de rêver.
Shatulote hapa.
Et nous savons que
Na tunayua ya kwamba Bwana yemo atamaliza kazi yake kwa neema.
achèvera Et c'est ce que nous attendons.
Njo kile shetu kunongolea, na ile ni mwi wakati yetu.
Cela dans notre temps.
Mungu ni mwaminifu, tuipokee na roho yetu yote ile tulisoma msauti ya kumwanzo mu Efesiens 1
Et recevons de tout notre cœur que Dieu a béni
ya kwamba Mungu alisha kutubariki na mabaraka yote ile ilikuwa kumbingu kupitia Yesu Kristu pali pa juu, alisha kutubariki.
toutes sortes de Avec la demande. Bien-aimé Seigneur,
Tuombe sasa hivi, mpendwa Bwana, njo vile banaandika, njo vile tunaamini, ipate sasa kuonekana, uhakikishe we moya neno lako
soit manifesté, toi-même, notre vie
muyetu maisha katikati yetu, na ile itafika. Hakuna malako hata moya itabakia pasho kutimilika. Yote na yote ile haiwezekani kwa mtu, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Njo kwa maana she tunamwamini tu Bwana, tukuna ye anaweza yote, ye atatumaka mwakati yayo mvula ya kwanza na mvula ya mwisho, mamvula yote mbili mwakati moja, mpaka vile Yohano, mpaka vile Yakobo aliandika, mpaka vile bashaandika mu Zakaria 10, mpaka vile baliandika mu Agano la Kale na Agano Jipya, mukitabu ya Joel na fashi yote na mu Agano Jipya. Bwana Mungu atamaliza kazi yake ya ukombozi, atamaliza na misi. Tupokee na roho yetu yote ile tulisoma,
que notre âme
nafsi yetu, roho yetu, mwili yetu
soit rendue irréprochable.
Ikwe ya shokemeo. Iko mu 1 Thessaloniciens 5 verset 24.
Écrit dans 1 Thessaloniciens
Minazania iko mu 1 Thessaloniciens 5
que esprit, âme et corps soient
sema roho, nafsi na mwili ikwe ya shokemeo juu ya kurudia kwa Bwana Yesu Kristo.
C'est écrit dans 1 Thessaloniciens,
1 Thessaloniciens iko hapa mu 1 Thessaloniciens
le chapitre 5,
mu chapitre 5 Verset 23.
verset 23. Le Dieu de paix
Mungu wa salama yemo amitakase.
vous sanctifie, Paix vous sanctifie lui-même.
Huyu Mungu wa salama amitakase yeye moya wewe wote na roho yako, nafsi yako na mwili yako ichungwe yashokemeo
À un moment, lors de l'avènement
wakati ya kurudia kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Êtes-vous d'accord avec ça?
Eske munichika hii?
Nous disons Seigneur,
Tunasema tu Bwana, fanya neema juu hii neno Na mkwe basho bujanja.
cette parole, et soyez sincères. Dieu a mis en nous le
Mungu ye njo kunaweka ndani yetu kutaka na ni paka ye tena ekuneweka na ule alitupa kutaka njo ekunetupa na kutenda. Haina wewe kunafanya na nguvu yako, lakini ni nguvu ya Mungu ikunaonekana na uwezo yote muyetu maisha.
Ye kunaweka kutaka na kwenye kutenda, na ye kunaweka kutaka na kutenda kwenye kunatokea kwake. Hakuna bubisha, hakuna kukangala, hakuna kulikokota, hakuna kintu cha buntomboja hata kiloko muyetu roho, lakini mukupaka utiifu, mukupaka amina muroho yetu yote, kupokelea, kuichika, kukubali yote ile Mungu alisema na roho yetu yote, tukunafanya yote ile Mungu alisema kwa neema na ile
Les véritables croyants seront irrépréhensibles devant le Seigneur, donc irréprochables.
tukunisema sema baminifu bakweli batakuwa bashokemeo mbele ya Bwana mu roho yabo, mu nafsi yabo na mu mwili yabo, muii vipande yote tatu.
Dans leur esprit, dans leur âme et dans leur Au sang de l'agneau,
Oh, damu ya kondoo, neno la Mungu, oh, roho ya Mungu,
la parole de Dieu, l'esprit, tout en nous
byote ndani yetu biko natumika kupitia damu, kupitia neno, kupitia roho, biko natumika, biko nafanya byote bile roho, neno na damu iko na zala.
par la produit par l'esprit et la produit en nous. Nous disons que cela est lieu pas.
Na ile tukunasema Bwana, ile ifike mpaka vile andiko inaisema, na ile tuiseme tena, tunaamini kusema hii ujumbe ya mwisho
Cela soit dit encore que le dernier message atteint maintenant les extrémités de la terre.
inenda na mipaka ya ulimwengu, na malugha yote ikunashikia, na mataifa yote inaishikia.
Voyons que les signes
Tunaamini ya kwamba hii malama yote ya wakati
parlent un langage clair,
ikunasema bintu wajiwaji, ikune tutangaza asema kurudia kwa Bwana kupa mulango.
nous annonçant le retour du Seigneur est
Njo kwa maana niende kuandika mukwe bakiasi, mukwe bakiasi, niko na mesi, mukwe bakiasi mu masauti yenu, mukaji, muyote ile Mungu nafanya, mukwe bakiasi mambo yote.
reconnaissant. S'il vous plaît, restez sur votre parole dans travail, dans tout, en toutes choses. Deux pieds sur terre,
Mikulu yenu yote mbili kwe pa dunia, lakini roho yenu kwe kumbingu, lakini mikulu yenu yote kwe pa dunia.
cœur au ciel, mais vos deux pieds sur terre. Qu'il n'y ait pas de
Juu kushikuye mambo ya kupatisha haya juu ya bile tukunafanya mjina la Bwana, juu ya jina ya Bwana.
cause de notre conduite
Lakini shebote tubarikiwe na tukue baraka kwa bantu bote.
pour toutes les
Kwake ule alianza kazi yake, ye moya ataimaliza.
son œuvre, l'achève jour glorieux son retour.
Njoo ile siku ya utukufu ya kurudia kwake.
Et ça, nous pouvons le dire à tous.
Na hii tunaweza kuonesha bote ni ye ule
Maintenant, écoute le dernier,
ule ye hapa sasa kunashika hii ujumbe ya mwisho, na roho yake yote aniamini,
le reçoit et se laisse corriger d'après cette
anaichika na anaichika vile beko na munyolosha, vile banamulurisha juu mapenzi ya Mungu kupitia maisha yetu ionekane.
volonté notre d'aller dans Hébreux, de lire
Ile aina twende Mwebre tena 10 banandika sema kupitia sadaka ya mwili yake, ile sadaka moja anesha kupeleka kukamilifu bale bote banechika kutakaswa naye.
de son corps. Il l'a conduit au se laisse.
Njo vile banandika mkialma.
Levons, disons ce verset, nous levons. Nous levons et lisons.
Tushimame na tuku nasoma hii andiko, tuamini mpaka vile baniandika.
Dès
Tusome pamoja hii verset Hébreux chapitre 10 verset 14, tuisome muboka muimani na maombi,
chapitre 10, verset 14, dans la foi, le recueillement. Car par une seule offrande,
kwa maana kwa sadaka moya, haleluya,
alléluia, il a déjà
anesha deja kupeleka kukamilifu kwa lote bale bote banatakaswa.
pour toujours amené au but.
Sema anapeleka kukifukuzio, amina isikilike.
Le amen était trop faible. Seule offrande amené
Kwa sadaka moya anapeleka kifukuzio, anafikisha deja kifukuzio kwa lote bale bote banatakaswa.
au but, amené au but.
Tulisoma mu Efesiens 1 verset 3, sema tunaisha kubarikiwa na mabaraka yote ilikuwa kumbingu pahali pa juu ndani ya Kristo. Niko na misi muamini, muyamini Mungu ashawezi kutupa tumaini ya bongo, ashawezi kutulanda, hapana.
Fausse espérance. Il accomplit
Kila anasema anakifanyaka.
tel que Dieu voit les choses.
Mungu alikisema mu Biblia, njo mpaka vile Mungu unakiona tukube deja bene kubarikiwa na mabaraka yote, deja bene kufika ukifukuzio kwa bale bote banijachera kutakaswa, na tutafika, tutaona yote hii.
Spirituel et l'un en allemand et espagnol, le frère Jean-Claude et ensuite le frère Jean-Claude avec les frères de Bruxelles, nous allons
Tutaimba mimbo mbili leo, moya mkiespanyol na ndugu Jean-Claude. Ndugu Jean-Claude na yeye tena ataimba, kisha mwisho tutaomba, tutaita
l'appel. Ernst, viens s'il te plaît devant.
ndugu Ansa kwe kumbele na ndugu Jean-Claude anaweza deja kujitayarisha.
Jean-Claude,
Mkuye na mwe, mkuye deja kumbele. Ndugu Jean-Claude, mkuye deja.
Nous allons vraiment à tous faire retentir cet appel.
Kwa bote tukunaonesha hivi,
Pour tous faire retentir cet appel.
Kwa mwe bote, Mukuye mwe bote munachoka, munalemewa na miziko, kushikoa kutoka hapa yanaendelea na bifurushi yake na miziko yake.
Tout ce qui est fatigué, chargé.
Mwe bote Mungu na bifurushi mko mubiache kwa mikulu ya Bwana, mpaka vile mwimbo inaisema,
L'a chanté.
Mpaka vile mwimbo tunaimbaka.
Tu peux apporter ton fardeau
Unaweza kuleta mzigo yako kwa Yesu.
En même temps trouver en lui un ami.
Ye Ni rafiki mwema, utamuonesha yote, anakupa neema, atakupa baraka.
Un confident, je confie. Nous verrons son salut. Est-ce que vous voulez
Taona wokovu yake. Eske mnaweza mkuimba? Mwimbe, mwimbe ndugu Jean Claude, mwimbe.
Est-ce que nos frères et sœurs sont ici? Oui, ils sont là.
Ndugu na dada beko hapa?
Vous êtes ici.
Bko hapa.
C'est bien.
Dann singen wir. Schön. Zur Ehre des Herrn. Wir alle können mitsingen.
Tal como soy de pecador, sin otra fianza que tu amor, a tu llamado vengo a ti, Cordero de Dios, Ceguedad, pues hay remedio pleno en ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón y alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy tu compasión, quitada toda oposición, yo pertenezco todo a ti, Cordero de Dios, heme aquí.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ce serait bien si tous comprendre ce qui est chanté aussi dans des autres langues et dit dans des autres langues.
Pasha mzuri kama bote tuweze kushikia yote kunema malugha ingine, lakini
Nous pouvions comprendre tout. Mais nous avons compris en esprit.
tunashikia mkiroho,
Nous courbons les têtes et persévérons dans la prière.
tunakunjamisha bichwa na tukuna kankamano maombi.
Et nous voulons aussi
Tunapenda
pas achever ce culte.
Atupende kuachana, tutoke hapa.
Tous reçoivent la possibilité consacrer Seigneur,
Bote mbele batowe maisha yabo kwa Bwana,
de croire le dit des Écritures,
bamini vile maandiko inaisema, barudie kuimani ya maandiko,
vraiment chaque parole qu'elle nous soit révélée
kuamini kila andiko njuu batufunulie yo kwa Roho Mtakatifu, na hakika tukuye
un seul cœur une seule âme.
nafsi moya, roho moya.